Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema wawekezaji katika mkoa wa Manyara wataendelea kufanya kazi katika mazingira rafiki na salama, huku akiahidi kuendelea kuondoa vikwazo vinavyowakabili wawekezaji katika mkoa wa Manyara. RC Sendiga amesema hayo wakati wa ziara yake alipotembelea moja ya viwanda vinavyopatikana katika mkoa wa Manyara ambapo kinamilikiwa na mzawa na ambacho kimetoa ajira zaidi ya 300 kwa Watanzania.
Tumeona juhudi kubwa za serikali ambazo zinaongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kuweka mazingira rafiki ya kukaribisha wawekezaji wa ndani pamoja na wawekezaji wa nje. Lakini tumeona katika siku za karibuni viongozi wa mikoa tumeelekezwa kuwa tunafanya vikao kazi na wawekezaji wote wadogo, wakati na wakubwa katika kuhakikisha kwamba tunawatatulia changamoto walizonazo ili waweze kuendelea kufanya uzalishaji, waweze kulipa kodi vizuri, lakini pia waweze kutosheleza kiwango at least cha ajira katika maeneo husika. Kwa hiyo mazingira yote ya kwao ni mazingira rafiki. Wawekezaji kama ambavyo unaona sasa hivi wamezidi kuwa wengi na husikiki kelele kutoka kwao. Maana yake ni kwamba serikali imejaribu kuziba mianya yote yenye changamoto na kuwawekea hali njema zaidi ya wao kuweza kufanya kazi zao katika uhuru, katika urafiki, lakini hata mazingira ya wao kuweza kulipa kodi yamekuwa tena ni mazingira mazuri zaidi, rafiki ya kuzungumza. Unalipaje hii fedha? Utailipa lini? Na wamekuwa wakitii pia na wakisaidia sana serikali katika juhudi hizo kuhakikisha kwamba na wao kadri ambavyo serikali inawabeba basi na wao pia wamekubali kubebeka. Mkoa wetu wa Manyara kama ambavyo tunazungumza sasa hivi tunavyokwenda kibabe kuelekea tarehe 14 Oktoba, tarehe 10 ya mwezi huu wa 10 tunategemea kuzindua jarida maalum la uwekezaji katika mkoa wetu. Kwenye jarida lile imeelezea maeneo kadha wa kadha ambayo ni fursa za uwekezaji katika mkoa, lakini mazingira rafiki ambayo mkoa tumeweka ikiwemo uanzishwaji wa dawati maalum la uwekezaji la mkoa. Dawati hili litakuwa linashughulikia wawekezaji tu wanaokuja ambao wako ndani na wako nje ya mkoa. Dawati hili kazi yake ni kupunguza urasimu ule ambao ulikuwa unaonekana kwamba upo. Mwekezaji akija mpaka aje aanze kupata shughuli kufanya inachukua muda mrefu sana, apite hapa apite hapa. Kwa dawati hili moja litamshughulikia huyo anayekuja kwa ajili ya kuwekeza, awe ni wa kutoka nje ama ndani, na nimeelekeza jambo lake lisizidi siku 5 za kazi.
Unajua watu walikuwa wameshazoea mambo mengi yanapokuwa yakizungumzwa, watu wengi walikuwa wanasema kwamba haya ni ya kisiasa na nini, lakini kwa serikali ya jemedari wetu Rais Samia Suluhu Hassan tunaona tunakwenda vizuri. Mazingira ya uwekezaji kwa Watanzania ni mazuri, na hata zile changamoto ambazo zilikuwepo zote zimekuwa solved, na tunaona rais anazidi kuongeza wigo wa watu kujiamini na watu kuwa huru kufanya biashara ndani ya nchi yao. Kipindi cha nyuma, hatuna miaka mingi iliyopita, ulikuwa unaona watu badala ya kupeleka pesa benki walikuwa wakifungia pesa ndani kwa sababu ya kuogopa pesa zao kukamatwa kufanya. Lakini sasa hivi unaona watu wako huru kufanya biashara. Ukienda benki unaona foleni zimerudi kuwa ndefu kama zilivyokuwa zamani. Kwa hiyo ina maana mazingira ya biashara ni mazuri na watu wanafanya biashara na wanapata fedha. Kwa hiyo mazingira ni mazuri, na sisi wafanya biashara wengi wale wadogo wadogo sisi tuna link nao kwa sababu tunafanya biashara wa jumla na wale wa rejareja mpaka wale wenye mabaa. Na sasa hivi tunaona kweli mwitikio wa bidhaa sokoni ni mzuri na soko limezidi kukua. Na soko linapozidi kukua na sisi ndio tunapozidi kuongeza kipato kwa kampuni na pia kuongeza kipato kwa wafanyakazi wetu, na serikali pia inakusanya kodi ya kutosha. Watendaji wengi wa serikali ni waaminifu, lakini wapo watendaji wachache ambao wengi wamekuwa sio waaminifu na wamekuwa wakijaribu kukwamisha juhudi za wafanyabiashara, especially kwa biashara ambazo nyingi zinaanza zinakutana na changamoto nyingi kwa sababu ya watendaji wale ambao sio waaminifu. Kwa hiyo linapokuwepo dawati kama hili litasaidia kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara matatizo yao yanakuwa solved kwa muda, na kama hayako solved mtu anajua sasa utaratibu wa kwenda ni wapi. Zamani ilikuwa haijulikani, ukipata changamoto unaweza kukuta una changamoto ya kibiashara unaenda polisi. Kumbe kungekuwa na sehemu kama hiyo ambayo ukienda unasikilizwa, basi inakuwa rahisi kupata ufumbuzi wa tatizo lako, especially lile la kibiashara.